Bwana, mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh, uko poa. Pia nikushukuru sana kwa kuweza kuchagua channel bora kabisa NATV. Nikwambia kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kutizama video hii na hujawahi subscribe, bwana, mimi nikuombe tu kwamba fanya kama una subscribe hapo, unagusa tu hiyo neno subscribe yenye rangi nyekundu. Baada ya kugusa subscribe itatokea alama ya kengele, unagusa hiyo kengele, hapo unakuwa umesubscribe na utakuwa wa kwanza kuweza kupata kila tunapo upload video zetu katika channel hii hapa ya NATV. Nikwambie pia unaweza uka like pamoja na ku comment hapo sehemu ya kwenye ku comment, unaweza uka comment chochote ukaniuliza chochote na mimi nitakujibu, iwe ni ushauri wowote ule, pia nitaupokea na nitaufanyia kazi. So nikwambie tu kwamba karibu sana kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho tuweze kwenda sawa, sio bwana? Leo mimi nataka nilete darasa ambalo litaweza kutusaidia hasa kwa wanandoa, au sio bwana? Kuna vitu vitano ambavyo vinaweza vikaja vikakusaidia wewe kama una ndoa au sio, au uko kwenye ndoa ama unatarajia kuingia kwenye ndoa, au sio bwana? Leo nimewasogezea tu vitu vitano ambavyo vitakusaidia. Najua kwamba viko vingi, lakini kwa leo nimeamua kusogezea vitu vitano tu, lakini kuelimishana zaidi na zaidi tutazidi kwenda ndani zaidi, au sio? Lakini kabla ya kuendelea ama kabla ya kuanza moja kwa moja, basi ni napenda kuchukua pia nafasi hii kuweza kusema kwamba Mbea Classic ni wauzaji bora na wasambazaji bora wa nguo za aina zote, au sio bwana? Kwa wale wakina kaka ambao wanataka kupendeza ama wakina dada, mimi niseme tu nenda pale kwa Mbea Classic Wear, watakupatia nguo design yoyote. Kuna matisheti makali pale, kuna suruali jinsi safi kabisa. Unapata pia kadeti ambazo hazichuji, tena kwa bei nafuu kabisa. Pia nguo za watoto zinapatikana pale kuanzia umri mdogo, kuanzia watoto wachanga, au sio bwana? Unapata pale kwa Mbea Classic Wear, au sio bwana? Pia unaweza ukawapigia namba kupitia 0682 65 39 64, au unaweza ukawacheki kupitia 0657 28 65 04, au sio bwana? Pia unaweza ukacheki kupitia namba hizo hapo kwenye WhatsApp. Atwende moja kwa moja kwenye mada yetu, au sio bwana? Kama wewe unajua kabisa kwamba uko kwenye ndoa ama unatarajia kuingia kwenye ndoa, basi unapaswa kufata vitu hivi hapa. Viko vingi, lakini kwa leo nimeamua kutoa tu vitano, lakini kwa darasa lingine ambalo tutakuja tutazidi kuelimishana zaidi na zaidi. Najua kwamba viko vingi, lakini kwa leo nimetoa tu vitano ambavyo itakuwa ni muhimu sana. Cha kwanza kabisa, kama unajua kwamba uko kwenye ndoa, chunga sana swala la kuficha pesa. Yaani unaficha pesa mpenzi wako hazifahamu. Au ukiwa ni mtu wa kuweza kuficha kipato kwa mwenza wako, kwamba mwenza wako hajui kwamba labda unapata kiasi fulani katika mishemishe zako unazofanya, iwe kwenye mishahara ambayo labda unalipwa katika kampuni au hata kwenye mishemishe zingine, unakuta kwamba unaficha pesa, mpenzi wako hajui ama mke wako hajui ama mume wako hajui. Swala hili hapa ni changamoto kubwa sana, hata kwenye masuala ya ndoa itakuwa ni ngumu sana. So kikubwa kinachotakiwa kwamba ni kuwekana wazi kwamba kwenye masuala ya kipato, kwenye swala la kipato kwamba mume na mke kila mmoja anatambua kipato cha mwenzake. Ukiweza kufanya hivi, basi ndoa hiyo itaweza kuwa imara. Okay. Ukiwa bwana umepata kama ni shilingi 20,000, bwana namwambia mke wako ama mume wako, bwana 20,000 hii hapa nimepata. Yaani hapo ndo maisha yanakwenda fresh. Lakini ukiwa mtu wa kuficha kuficha, mwisho wa siku hata mwenzako akigundua kwamba huo ndo unakuwa na hiyo tabia, pia mahusiano yanakuwa ni rahisi sana kuvunjika. Sasa sehemu ya pili Ama kipengele cha pili ni mazingira magumu ya simu. Nadhani kwenye simu hapa linakuwaga ni tatizo kubwa, na huwa ndoa nyingi huwa zinavunjika sana kuhusu simu. Lazima uwe na mazingira mazuri na simu yako, iwe ni mwanamke ama awe ni mwanaume. Usiwe ni mtu unapoingia tu ndani basi kama ni simu, mume wako au mke wako hawezi kugusa ile simu. Ukiwa ni mtu wa hivyo, hata labda katika mahusiano yenu pia atakuwa ni magumu sana, kwa sababu kwa mfano kama mimi nikiwa labda nakataza simu yangu, labda mke wangu hawezi kuishika ile simu. Mke wangu naye atakuwa anawaza kwa nini simu siruhusiwi kushika. Atakuwa anawaza basi huyu mtu atakuwa ana michepuko, atakuwa na mambo yake mengine. So kwenye mazingira ya simu lazima tuwe wazi. Na mimi tu nishauri kitu kimoja kwamba unapokuwa kwenye mahusiano, ukishaamua kuwa kwenye mahusiano na mtu, basi kuwa na mahusiano ya mtu huyo huyo, basi isiwe tu kwamba leo kuna huyu kesho kuna huyu, inakuwa sio poa sana. So mazingira ya simu ukiweza kutengeneza vizuri yakakaa vizuri, mazingira ya simu yako kwenye mahusiano pia yatakuwa ni mazuri sana, lakini jitahidi sana mazingira ya simu pia yawe mazuri ili mahusiano yako yaweze kudumu zaidi na zaidi. Kipengele cha tatu kinasema kwamba tabia kuchelewa kurudi nyumbani. Sawa, kutoka kazini, kwamba kuna mishemishe, iwe umetoka kazini au umetoka sehemu yoyote ile, asichelewe kurudi nyumbani. Kwanza nitakiwa utambue kwamba unapokuwa kwenye ndoa umeshaamua kuishi na mtu, hata kama utakuwa uko busy sana na mambo ya kazi, lakini kazi ile isiweze isikukosti sana mpaka unasahau pia na familia yako, unamsahau mke wako au mume wako, unasahau watoto wako. Yaani inatakiwa ujiwekee muda ambao unajua kabisa kwamba hapa nitafanya kazi kwa saa fulani mpaka saa fulani, kuanzia saa fulani nitakuwa niko nyumbani. Ukiweza kutengeneza mazingira mazuri ya kurudi nyumbani kwa wakati, pia itakusaidia sana, kwa sababu kwanza hata yule ambao labda umemwacha pale nyumbani au hata wale watoto ambao umewacha nyumbani, pia utawajengea mazingira ya kusema kwamba baba yetu au mama yetu huwa anawahi sana kurudi nyumbani. Lakini ukiwa unajenga mazingira kurudi nyumbani, hata mahusiano pia yatakuwa ni magumu sana, kwa sababu we muda wote uko kazini, unakuta kwamba kuna watu wengine wanarudi hata nyumbani saa 6, saa 7. Sasa ukijaribu kuangalia kweli saa 6, saa 7 kweli ni muda wa kurudi kazi, labda ni muda wa kazi, inakuwa ni ngumu. Kwa hata pia wale ambao umewacha pale nyumbani mazingira magumu sana, hata kama ni mke wako ama mume wako atawaza hapana, saizi kazini hapana, haiwezekani. Na hapo ukute labda ameshakuzoea kwamba labda unatoka kazini labda saa 12 uko nyumbani, saa 10 uko nyumbani, lakini ghafla tu unaanza kubadilisha ratiba ya kurudi nyumbani, inakuwa si sahihi. Kwa hiyo lazima tuchunge pia muda wa kurudi nyumbani, iwe ni mwanaume ama iwe ni mwanamke. Kipengele cha nne, kuishi kwa mazoea kwenye ndoa, au sio bwana? Unajua wakati kipindi mkiwa yani ndo mko bado hamjaanza kuishi pamoja, ndo mnaishi tu yani ile uchumba, yani naweza nikasema hivyo, bado hamjaanza kuishi pamoja, yani mnakuwa mnajaliana sana, kila kitu mtafanya kwa pamoja, mtashirikiana. Lakini sasa inakuja changamoto, inakuja pale mnapoanza kuishi kwa pamoja, yani nyumba moja sasa, yani ile tunaita yani pika pakua, au sio bwana? Msichukulie kwamba kuishi kwenye ndoa, yani maisha ya ndoa ni kuchukulia tu poa poa yani. Sawa, msiishi kwa mazoea, yani mkiishi kwa mazoea ndoa hiyo pia haiwezi kudumu. Umeona? Lazima kile mlichokuwa mnakifanya mwanzoni Kipindi cha uchumba bado hamjaanza kuishi pamoja, vile mlivyokuwa mkipendana mkijaliana, basi hata mnapokuwa mnaishi pamoja ndani sasa lazima vile vile tena iwe izidi, yani izidi. Umeona? Usiseme tu nimeshamuoa huyu, kwani ataenda wapi? Nimeolewa, kwani ataniambia nini? Yaani ukishafanya vile yale mahusiano yenu ya ndoa yanakuwa ni ya mazoea. Kwa hiyo msiishi kwa mazoea. Mkiweza kuishi kama mlipokuwa mkiishi kipindi cha uchumba, basi inakuwa ni vizuri na hata mahusiano yenu yanazidi kuimarika. Kipengele cha tano na cha mwisho kabisa ambacho inatakiwa kiwe ni muhimu sana katika vipengele vyote, hichi cha tano ase ni muhimu sana unapoingia kwenye ndoa. Yaani niseme tu kwamba unapotoka kwenye ubachela na kuingia kwenye ndoa sasa, lazima uchague marafiki wa kuwa nao. Usio na wale marafiki, unajua kipindi ukiwa bachelor unakuwa na marafiki wengi sana. Yaani wengi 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 sana. So kwenye ndoa lazima uchague marafiki wa kuwa nao. Sio tu na marafiki, lazima uwachuje. Okay, rafiki huyu je, anaweza akanisaidia chochote, anaweza akanishauri chochote ambacho kitanisaidia. So kuna marafiki wengine hawana ushauri wowote. Yaani kabisa hiyo mimi na uhakika kwamba kuna marafiki ambao hawana ushauri wowote. Yaani wao kazi yao kubwa. Yaani kuna ile kwamba kama ni mashosti zako basi ni umbea tu na nini. Sasa ukiwachukua wale marafiki wale ukawaleta pia kwenye ndoa yako, yaani itakuwa ni rahisi sana kuja kuvunjika kwa ndoa yako. Kwa lazima uangalie. Hata kwa mfano kwa upande wa wanaume, hiyo nimesemea tu kwa upande wa wanawake. Kwa upande wa wanaume unakuta kwamba una masela wengi kipindi wakati uko bachelor. Lakini unapokuwa kwenye ndoa lazima uchague marafiki sasa wa kuweza kuwa nao. Ni mara 10 huwa mimi nasemaga kwamba bora uwe na rafiki mmoja ama wawili, lakini kwamba wataweza kukusaidia wewe katika mambo yako au katika maisha yako, hata kwa kukushauri. Unajua mtu sio lazima tu akusaidie kwa pesa au akujengee sijui nyumba, hapana. Yaani ushauri tu, mwenye ushauri mzuri ni rafiki ambaye atakusaidia sana kwa chochote, iwe ni kwenye shida ama kwenye raha. Huyo ndo rafiki wa kuwa naye, lakini sio rafiki wa kupiga naye tu story, yaani anakushauri vitu ambavyo sivyo. Nafikiri baadaye tutakuja kujifunza marafiki ambao wanafaa kuwa, yani lazima uwe na marafiki wa design hii na marafiki wa design hii haupaswi kuwa nao. Hiyo tutakuja kujifunza, tutaleta darasa hilo, tutakuja kujifunza. Kwa hiyo kwenye ndoa lazima pia uchague marafiki wa kuwa nao, sio marafiki wote tu wanakuwa ni marafiki zako. Kuna marafiki wengine kazi yao ni kuharibu nyumba yako ama ndoa yako au mahusiano yako. Kwa hiyo lazima uangalie wewe mwenyewe, utachuja, utaangalia kwamba wapi wanafaa, yupi anafaa, yupi hafai. So baada ya kusema hivyo, niseme tu kwamba shukrani kwa kuweza kuwa nami tangia mwanzo mpaka mwisho. Lakini nikwambie tu kwamba nitakuja na darasa wengine, tutajifunza zaidi na zaidi kuhusu maisha ya ndoa. So mimi nikushukuru sana, lakini kama huja subscribe, naomba sana uweze kusubscribe channel hii ya NATV. Pia unaweza ukalike pamoja na kushare na marafiki, au sio bwana? Pia comment yako ni muhimu sana, so fanya kama unadondosha comment yako hapo chini, then nitaifanyia kazi na mambo yatakwenda fresh. Bwana, mimi ni deejAk-7. Unaweza ukanicheki pia kwenye WhatsApp kupitia namba 0789 16 46 73. Hizo ndo namba ambazo unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp, lakini pia unaweza ukanipigia simu moja kwa moja kupitia 0753 36 91 93. Bwana, nikushukuru sana, nikutakie maisha mema.